Dada. Samani. Mambo.
Safi vipi?
Safi mzima?
Mzima?
Wewe mwenyeji maeneo haya?
Hapana, sio mwenyeji.
Sema nini dada? Dada mwenzako. Yaani ujue upendo unatokea tu ghafla, sio mpaka mtu ukae naye mzoeane sana. Ila upendo waga unatokea tu ghafla. Yaani kitu ambacho kinatokea tu kwa surprise hivi. Yaani kiukweli dada, mimi nimetokea kukupenda sana. Yaani nimetokea kukupenda sana dada yangu.
Kama unaona jua linavyowaka hivi.
Ni kweli?
Yaani hapo unavyoona natoka asubuhi natafuta chumba maeneo haya. Sielewi hata nifanyeje.
Kuhusu swala la chumba mbona hiyo kitu rahisi sana. Ni hicho kuhusu swala la chumba mimi mbona madalali mimi najuana nao sana. Kwa hiyo ni swala lako limeisha. Kwa swala la chumba swala lako. Si unataka maneno haya?
Eh, maeneo haya hayana saka.
Swala lako limeisha. Yupo rafiki yangu mmoja dalali hivi.
Ah. Basi sawa.
Twende nikupeleke.
Basi haina shida.
Chumba umepata.
Utakuwa umenisaidia.
Chumba umepata mama.
Ah, ah, haya.
Sawa eh? Jamani. Chongi chongi kipara. Wewe. Wewe vipi wewe unalala?
Safi.
Shwari.
Mie shwari.
Kwani wewe ukisalimiana mimi si inaisha? Mimi nimekuja naye mimi.
Karibu karibu karibu.
Ngoja kwanza. Kaa hapo tusubiri, njoo tuongee.
Kuna nini?
Subiri hapo.
Naona vitu adimu, kuna tatizo gani ndugu yangu? Nani kwanza yule nani?
Tulia kuwa mtu. Oya, nisikilize.
Nani?
Oya, yule pale mwanangu, yule pale shemeji yako. Yule pale shemeji yako. Yule shemeji yako pale anatafuta chumba.
Wanawake wana huruma ndugu yangu, hiyo sura.
Yako hujaiona.
Hey, happy day tasikia basi baridi.
Yako.
Kuna chumba kimoja kipo. Nasoma. Kwa mzee Jokeri pale ana chumba na sebule.
Yule mzee si ndo wanawake akipanga mwanamke akiwa kapanga peke yake akiwa anaenda chooni anamchungulia.
Basi acha. Kipo nyuma hapa.
Kwa nani?
Kwa mzee Gwamige.
Huu mwili wote utapungua huu demu wangu.
Nisikie ndugu yangu, unataka chumba unataka nini? Kwa sababu ushaanza kutia masharti hapa.
Sio masharti.
Sasa nini sasa? Wewe unataka chumba?
Wewe mbona unapeleka? Wewe kule umepeleka kwa yule mzee mshenzi mshenzi. Huku kwa mshirikina.
Basi twende kwa Mama Hadija hapa.
Labda mama asema hapa atafundishwa.
Na pale vitafunio pale pale nje, vitumbua asubuhi akiamka Mama Hadija anauza vitumbua.
Na jamaa akamwambia atafundishwa kupika vitumbua huyu.
Ndio tuende sasa. Ndio mambo sicheleweshe tena.
Wewe kaa. Twende. Wewe nini bwana? Tangulia mbele.
Dada, karibu sana.
Wewe.
Asante.
Mimi ndo dalali hapa. Huko kote
Wewe. Wewe nini bwana kutuelekeza kama hivyo bwana? Wewe umetoka kwa mavitumbua yenyewe tunakuta kwa hamna kitu.
Hebu nisikilizeni, nisikilizeni basi.
Si nini? Pale kutuzungusha.
Mimi bwana mimi nishachoka. Mimi nishachoka. Yaani sio marafiki yangu. Tunahangaika hangaika. Pale mnasema chumba hakina tiles. Pale mnasema chumba hakina singboard. Tumeenda kwenye chumba cha singboard, kodi yenu 25,000.
Kwani baby, pale umelizika napo.
Labda tukaangalie sehemu nyingine.
Kwa sehemu nyingine wapi wewe unapopajua kwa akili yako wewe kama wewe?
Sasa si ndo dalali?
So hivyo mnaita usistabdu mjini, mnajiita piskali Vingereza hamjui. Kila nyumba wewe no sisi nini wewe bwana wewe. Bado tunataka msauzi, mtu wenyewe mbongo. Pale nyumba imetiwa vigae. Oh ya vigae sitaki.
Hii dalali umempenda kweli wake da. Hapo unaongea.
So hivyo nyinyi wenyewe angalieni tunaumizana jua kali. Basi toa hata dalali anasema basi ninunulieni maji pale ninywe dukani. Oh, hakuna vimaji mnakunywa nyinyi
Sasa unataka wewe uende sana na bosi wako.
sio sawa na bosi, tunaangaliana upande mwingine.
Sasa kuangaliwa na nini?
Basi jamani, nisilete mzozo, ngoja mimi niondoke zangu. Nitakapopata iko chumba mtanipigia simu.
Hilo ndio jambo la kuongea sasa.
Kwa namba yake.
Wewe ndio uchukue. Wewe kwa wewe namba demu wako unakuwa una. Huyu bwana wako bwana gani mshamba mshamba?
Hamna, mimi nimekutana naye leo leo.
Ndio maana mapenzi mapya yana shida. Andika hiyo namba.
Sasa si unayo dalali.
Babu andika wewe ndio demu wako, tusije tukachana lawama baadaye.
Mimi naona kama ungeandika wewe.
Lete.
Mtu kila chumba utaki.
Andika hiyo namba.
Kila chumba utaki. Mambo gani?
Wewe unaongea sana.
Hii hapa.
Tunachoshana bwana.
Haya basi kwa elini.
Haya.
Haya haya.
Sasa hata hela noto. Sasa udalali kutua.
Nini bwana wewe sikaacha namba? Wewe jamaa wewe bwana wewe. Sawa.
Mpigie kwanza anapatikana, sio baadaye tukatafuta nyumba huu.
Wewe mwanangu yule demu hapo anaonekana hakupendi wala nini yule. Yaani anakupenda kwa sababu tu akipata chumba wewe na yule mapenzi basi.
Wewe una ushahidi gani? Mtoto kafa kaoza.
Salio lenyewe hauna.
Salio ninalo.
Hebu twende tumwai tu.
Wewe bana.
Twende wewe, atakupaje namba ya gari katuzurulisha yule. Tuwai. Yaani kama mimi ndo mwenye demu vile. Ah, wewe bwana.
Shoga yangu vipi? Mama shoga yangu.
Poa, kwema.
Mzima?
Mzima, niambie.
Shwari.
Mbona hea vipi?
Yaani niache. Karibu. Vipi? Safi shoga yangu. Mwenzangu hapa nilipo sio ikoje. Yaani shoga yangu mwenzangu leo tabia ya watu nimemkomesha yule mkaka leo hatarudia tena yule.
Imekuwaje?
Shoga yangu natoka zangu kule kwa mananio mama Dasi. Ninafika pale kati namkuta mkaka ambaye sio dada mambo. Mimi sijui nikasema sasa leo hii ndo kama siku ya jinga leo ndo hii. Nikaambia sasa kama unasemaje unanipenda mwenzio basi toka asubuhi unavyoniona natafuta chumba. Mama, nimemzululisha nakwambia. Hapa lumo nzima hapo unavyoona nimemzululisha yeye nakwambia. Kila chumba anachopelekwa sikitaki. Kila chumba anachopelekwa sikitaki. Funga mwaka sasa. Na namba ya simu nimempa namba ya simu ya sijui ya mtu gani. Atajijua mwenyewe. Hivyo hapa shoga yangu, ngoja niondoke zangu.
Umemkomesha kweli? Jamani. Vipi? Vipi kwa? Ndo hawa.
Hamna hawa wala Mwajuma hapa. Wewe hawa.
Wewe kwani vipi?
Vipi hiyo vipi?
Karibuni.
Kwa dada umetuzulisha muda wote, hauna cha kutaka chumba, hauna cha chochote, hauna cha nini, si ndio?
Shangaa kanisalia, yaani mimi bwana yake amenisaliti, ananizulisha.
Bwanangu mimi toka lini wewe kaka?
Wewe mbwa bwana wapi, angalia na wanawake wa kutongoza wengine sio zako, malaya tu umezurulisha.
Ovyo sura mbovu.